Linda Afya. Kora subscribe, s'abonner.
Muri zo ziteye guhangayika.
Katika baadhi ya magonjwa yanayoleta mahangaifu nitasema kidogo sana,
Ndavugaho gato cyane kugira ngo nibura njye mvugaho bike cyane nihuta,
ili kwamba aseme machache kwa kasi,
kuko duhagaze ahantu hakomeye.
kwa maana tunasimama mahali pagumu.
Iyi si yacu muri kureba,
Dunia yetu hii ambayo mnaitazama,
mu nzira y'urwitumiro harimo ikibazo.
katika njia ya choo kubwa au choo ndogo kuna tatizo, yaani katika matumbo madogo, katika matumbo makubwa hapo kuna tatizo.
Ubwo ni mu mara manini, icyo bita gros intestin, aho ngaho harimo ikibazo kandi ndashaka kukivugaho.
Nataka nikieleze kidogo.
Hari ibyo navuga ngo niko ibyo bita hémorroïdes,
Ni magonjwa inaitwa hémorroïde,
ishamikiye ku byo bita constipation chronique.
yaani ni constipation chronique yenye inaendelea,
Ni indwara yitwa karizo,
yaani ni magonjwa ambayo yanaonekana kwa kuota upeli,
itangira ari uko umuntu agize impatwe y'akarande.
yaani inaanza wakati mtu anaenda choo kubwa ananyamba chafu ya nguvu sana.
Hari impamvu ibituma.
Sababu inayosababisha ipo.
Impamvu ya mbere ni ukutanywa amazi ahagije.
Sababu ya kwanza ni kutokunywa maji tosha.
Icya kabiri ni ukunywa icyayi n'ikawa kenshi.
Ya pili ni kunywa chai na kahawa nyingi.
Icya gatatu ni ukutarya imboga.
Ya tatu ni kutokula mboga.
Icya kane ni ukutarya ibinyampeke nk'uko Imana yabiremye.
Ya kufuata ni kutokula miche kama vile Mungu ameiumba.
Ngibyo ibintu bine bituma abantu barwara izo ndwara z'amara,
Ile ndiyo sababu inayosababisha watu kugonjwa magonjwa ya matumbutumbu.
maze bigatuma batituma.
Alafu itawasababisha kufanya choo kubwa kwa shida.
Kandi umuntu yemerewe kwituma gatatu ku munsi:
Na inatakiwa mtu afanye choo kubwa mara tatu kwa siku: unapoamka, baada ya kula, na unapomaliza kula chakula cha jioni.
ubyutse, umaze kurya, uri hafi urangije kurya nimugoroba. Izo nshuro eshatu zo kwituma,
Yaani haja kubwa hiyo mara tatu hizo.
ubwo ubaye nk'umukobwa w'umurimbyi ukubuye inzu ye.
Yaani unakuwa kama vile mwanamwali msafi ambaye anatengeneza nyumba yake vizuri.
Iyo utitumye ubwo uba wirirwanye umwanda.
Yaani kama ufanye choo kubwa umeshinda na mchafu.
Uwo mwanda rero urimo amaside yashaje akakurira amara.
Katika mchafu huo kuna maasidi ambazo zimezeeka zitaozesha matumbo yako.
Noneho akora iki?
Sasa tutafanya nini?
Pense à boire au moins un litre et demi d'eau. Gerageza nibura unywe litiro 1.5 y'amazi ku munsi.
Ujaribu basi kunywa litre 1.5 ya maji kwa mchana.
Ou de jus de fruits, cyangwa unywe umutobe w'imbuto w'amatunda.
Unywe juice nyingi ya matunda.
Des tisanes au choix, ugerageza kunywa ibyatsi binyobwa nk'ibyayi, ibyo ni nka romarin, thym cyangwa se umwenya.
Jaribu kunywa chai ya romarin au mate.
Hepfo arakomeza ati: ce qu'il faut, c'est de liquide.
Chini wanaendelea,
Ubwo mu nda yawe hakeneyemo ibintu binyobwa
inayotakiwa ni vinywaji.
kugira ngo ce liquide va combattre la constipation temporaire. Ibyo binyobwa unywa nibyo bizarwanya impatwe.
Hiyo maji utakunywa ndio itaregeza matumbo yako ili unapofanya haja isikusumbue.
Il rééduque même les intestins paresseux. Ibyo binyobwa tunywa byo biha imbaraga n'amara y'amanyantege nke.
Hivyo vinywaji vitasaidia matumbo yetu madhaifu.
Évitez du thé, du café. Hunga icyayi n'ikawa.
Kimbia kahawa na chai,
Qui sont des astringents. Ibi ni ibinyobwa bikamura umubiri.
kwa sababu ni vinywaji vinavyofyonza na kukamua mwili
Qui contracte tous nos tissus, kandi bikagera ku mihore yacu yose.
na inaharibu minofu yetu yote,
Notamment les muqueuses des organes digestifs, cyane cyane bikamura n'uturandaryi two mu myanya igogora.
hasa hasa hata mafuta yanayopatikana katika vitumbo vinavyosaga vyakula.
Icyayi n'ikawa biragukamura neza.
Chai na kahawa vinakukamua vizuri.
Nicyo gituma umuntu wese umaze gukorerwa opération bamubwira ngo nanywe icyayi kugira ngo ataza kugira infection hahandi hatanyenya, kugira ngo hakamuke.
Ndio maana mtu anapokwisha fanyiziwa upasuaji wanamlazimisha kunywa chai ili matumbo yake au fasi yake amepasua isioze.
Kugira rero ngo uhore ukinywa kandi gihora gikamura, ubwo wagera aho ukuma.
Unapoendelea kuitumia na japo inakamua inakausha, utakauka wewe wote.
Ingingo ya gatatu, turaza gutanga umuti nyuma.
Ya tatu tutatoa tiba baadaye.
Ayez une alimentation équilibrée et suffisamment riche en fibres alimentaires. Jya ugerageza kurya ibyo kurya bihagaze neza,
Jaribu kula vyakula timamu
bifite ibyo fibre, bifite ibyitwa fibre byoroshya mu mara,
ambavyo vinalainisha matumbo,
facilite le transit, kuko byoroshya amara akituma neza.
kwa maana vinalainisha matumbo alafu unafanya haja nzuri.
Le manque de fibres alimentaires est la première cause de constipation. Iyo ubuze ibyo bintu byoroshya amara ugira impatwe.
Unapokosa hivyo vitu vinavyolainisha matumbo unanyamba mavi ya nguvu.
Mangez de céréales, mujye murya ibinyampeke.
Kuleni basi mche,
En particulier du son, bya bindi bifite ibiheri.
Ile yenyewe inakuwa na machenga.
Mais commencez en douceur pour ne pas irriter vos parois intestinales. Jya ugerageza kubirya biryoshye kandi byoroshye.
Jaribu kuvikula vikiwa vitamu tena vikiwa laini.
Ubwo bakubwiye ibigori, bakubwiye umutsima w'amasaka, bakubwiye uburo, bakubwiye ikigori cyokeje cyangwa gitetse,
Yaani wanakuambia mahindi, yaani mkate wa mtama, wanakuambia ulezi, wanakuambia muhindi ya kuchomewa ya kupikwa.
bakubwiye impungure. Ibyo bintu nibyo byo kurya abantu barya kandi ntibagire IMPATWE.
Vivyo ndivyo chakula ambavyo watakula na haja zitakuwa nzuri.
Mangez aussi des légumes verts, mugerageze kurya n'imboga z'icyatsi kibisi.
Jaribuni pia kula majani mawichi.
None si wabihuza bite na rya shyano
Basi utaambatanisha hayo namna gani na ole hilo?
rya gatatu ryo mu mpanda ya karindwi?
Ya tatu, ya baragumu ya saba.
Imboga buno ziraguye kuboneka.
Leo hii ni tatizo mboga zipatikane.
Uko abantu barushaho gukenera umusaruro mwinshi,
Kadiri watu wana haja ya kuvuna mavuno mengi,
nk'ibirayi, ibigori, amasaka ku isi,
kama vile viazi, mtama, muhindi duniani,
abenshi bagerageza guhuza, gushaka ifumbire mvaruganda,
wengi wanajaribu kuunganisha hata na maangre chimique.
ibyo bita engrais chimique, bakazishaka,
Yaani wanatafuta maangre chimique pamoja, wanatia ardhini, wengine wanapaka kwenye majani.
bamwe bagashyira mu butaka, abandi bagatera ku mababi, maze yarangiza hiyo engrais chimique igeze, imboga ntabwo zongera kuhamera,
Mahali ambapo hiyo sumu hiyo engrais chimique inafika, mboga hazioti tena,
ntabwo zakongera komera n'ubwo wagira ute.
haziwezi ota mahali hapo mara tena,
Ubwo yarangiza ubwo ishyano rikaba riguye, icyakora ukaba usaruye ibirayi byinshi,
hapo ole inaingia, bali unavuna viazi vingi,
ariko ibyo birayi ugasanga hagati muri byo harimo amazi.
lakini katika viazi hivyo kati utakutana muko maji.
Ikiborera mu butaka ntiwibwire ko wowe cyakubuza kubora,
Kile kinachoozea udongoni hakitakuzuia wewe mwenyewe kuoza, ile nalo ni ole pia.
iryo naryo ni ishyano ubwaryo. Niyo mpamvu igihe tugize IMPATWE ikazaza kubyara hémorroïdes, dukeneye itunda bita pome,
Ndiyo maana tunapokuwa na haja kuu ya nguvu inatuzalia hemoroide, unahitaji tunda wanaita pome,
dukeneye itunda uruboga rwitwa carotte,
tunahitaji mboga wanaita karote, tunahitaji ingine inaitwa hai.
tugakenera urundi rwitwa tungurusumu. Ugafata pome imwe, ugafata karoti imwe, tungurusumu eshatu, ukabirya wenda kurya nimugoroba,
Unakamata hai pome moja, unakamata karoti moja, unakamata punje tatu za ai, unavikula katika chakula cha mbele ya kula chakula cha jioni.
ukabikora iminsi 7, ugatangira kwituma neza.
Unafanya hayo mara 7, hapo haja zako zinaboreka.
Ku manywa ugafata oignon,
Sasa mchana utakamata limau, pardon, kitungulu maji na limau, unakamata majani ya shumbichi,
indimu, ugafata amashu mabisi, oignon imwe,
litungulu maji au nyoruje moja,
amashu ibiyiko 3, indimu imwe, bikatakate neza duto duto, shyiraho ibiyiko 2 by'amavuta ya elayo.
vijiko vitatu vya shu, sitro moja, unavikata kidogo kidogo, unatia vijiko 2 vya mafuta ya zaituni au huile d'olive,
Ibyo ngibyo ubirye wenda kurya ku manywa iminsi 7.
unavikula mbele ya kula chakula cha mchana siku 7 za kufuatana.
Fata ubuki bwiza,
Chukua asali nzuri,
ariko nubwo nabwo kubona biruhije.
ingawa nayo kuipata ni vigumu kwa siku hizi.
Kubera iki?
Kwa sababu gani?
Inzuki zihaha cyangwa se zihova mu ndabyo,
Nyuki zinaenda kutafuta yani kuhemea katika maua.
kuko ziba zitazi ibyabaye. Rero
Kwa maana nyuki hazijui mambo gani yametokea.
iyo zigiye guhaha mu rurabyo rw'ikirayi cyatewe umuti,
Zinapoenda kutafuta kuhemea katika maua ya kiazi ambacho ametia dawa,
n'ubundi inzuki zihaha zazisanga mu burame buke ko ari iminsi 4.
nyuki ambazo zinahusika na kwenda kuhemea zinadumu siku 4.
Iyo zinyunyuje iyo detani ntabwo zongera gutaha mu muzinga, zirapfa.
Wakati zinafyonza hiyo dawa ya detani haziringie tena kwenye mzinga, bali zinakufa.
Ubwo iyo mperuka ifite n'ishyano ku nzuki,
Hii mwisho inafika pia inatia ole hata na kwa nyuki.
none ifite n'ishyano ku mboga.
Sasa inaole pia kwa mboga.
None ubuki ni umuti rusange.
Sasa asali ni dawa ya jumlia.
Ubwo rero abantu bazajya bibuka bafite imizinga, ariko basange nta nzuki bagira,
Watu watakuwa na mizinga lakini haitakuwa na nyuki.
zarashize zidasezeye.
Zilisha isha na bila kuaga.
Iyo ni ishyano.
Ile ni ole.
Ku bw'ibyo ni ikibazo cyo tugomba kubaho gikomeye.
Kwa hivyo shida yenyewe ipo kubwa.
Ibi twebwe mu byo twizera turabyemererwa kubyiga.
Katika hayo tunayoamini tunakubalika kujifunza mambo haya.
Petero ya kabiri igice cya mbere 5
Petro ya pili sura ya kwanza mstari wa 5
ivuga ngo Kwizera kongereho ingeso nziza, ingeso nziza uzongereho kumenya.
Imani ongezeni tabia nzuri, Tabia nzuri ongezee hata kujua.
Ubwo kumenya ni connaissance,
Hiyo ujuzi ndio wanaita connaissance mkifransa,
ni connaissance scientifique, ni science wawinjiyemo.
yaani ni sayansi.
Usabwa kumenya umuntu n'ibimera,
Unapaswa ujue mwanadamu na viumbe,
ukamenya aho ibyarya bihurira n'umubiri we,
unajua mahusiano ya vyakula vyake na mwili wake.
kugira ngo hirya yo kumenya wirinde.
Yaani baada ya kujua utakuwa na kiasi.
Ubwo buki rero iyo urwaye hémorroïdes ugahenga wenda kuryama ukiyuhagira,
Hiyo asali, wakati unagonjwa hiyo hémorroïde, wakati unakaribia kulala unaoga mwili wote,
ugakora icyo bita kutawaza mu Giswahili,
alafu unatawaza.
maze yarangiza wamara kwihanagura neza umaze kwiyuhagira,
Unapokwisha kujipanguza vizuri baada ya kuoga,
yaba hémorroïde yawe ari interne,
kama ni hémorroïde ya kati,
ibyo harabaye ibyo bita gonflement de veine interne muri anus, imwe imbere mu kibuno ariho habyimbye,
yaani humo ndani ndio kwenye kuna vimba,
ubu buki ubusiga ku rutoke ubutavuye kwituma ukabuseseka neza,
yaani unapaka asali hiyo kwenye kidole chako unaingiza ndani.
yarangiza ntugarukire aho gusa, ahubwo ukabusiga n'inyuma niba hémorroïde yawe ari externe,
Hautaishia pale, na hata kama inatoka unapakata na nyuma.
ukabikora iminsi 7 n'ubundi
Unavifanya saa mara siku 7 pale unajitibu hémorroïde.
uba uvuye hémorroïde. Iyi si muri.
Linda Afya. Kora subscribe, s'abonner.